Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivi ngoja niseme hivi. Kama utaelewa chochote kwenye semina hii, ndio hiki ninachokisema sasa hivi. Kwamba ndani yake yeye, tutamsema huyo yeye ni nani? Ndani yake yeye mipaka yetu inapanuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutasimamia mstari mmoja kutoka Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28 pamoja na Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Hiyo ya pili nadhani tunaifahamu. Baba, mama, walimu wengine, nimewasikia wachungaji wanafanya exposition za nguvu sana. Kila mmoja alikuwa anakuja kwa engo yake tofauti tofauti akiwa anafundisha kuhusu upanuzi wa mipaka. Kwa hivyo ninaamini hii passage tumekwisha kuitazama kwa kina sana. Tutaitumia pia wakati tunaendelea na semina yetu. Kwa hivyo leo nilitaka kufanya utangulizi. Utangulizi wa kitu chote ambacho tutakuwa tunazungumza kwa siku zote nitakazosimama mahali hapa. Nitaka kufanya utangulizi. Na utangulizi wenyewe ninataka kuuita hivi: kama ndani yake yeye mipaka yetu inapanuliwa, kizuizi ni nini? Kwa sababu ukisoma Biblia imetuhakikishia kabisa kwamba ndani ya Kristo Yesu sisi ni wabarikiwa. Ni nini huwa kizuizi? Ni nini kizuizi? Introduction ninayotaka kuifanya na leo nzima ni introduction. Bwana Yesu asifiwe. Introduction nzima ni somo la leo. Yaani leo ni introduction ya semina nzima. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudi sasa tusome andiko ambalo nimelitaja. Biblia inasema hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema ya kwamba kwa maana, Matendo ya Mitume 17:28, kwa maana ndani yake yeye, jambo la kwanza anasema tunaishi. Naomba useme tunaishi. Naomba useme kwa nguvu, tunaishi. Kesho tutazungumzia kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema sio tu tunaishi, cha pili anasema tunafanya nini? Sijapata vibe. Cha pili amesema tunafanya nini? Bado sijawasikia ndugu zangu. Cha pili amesema tunafanya nini? Tunakwenda. Aha, iko hivi. Mipaka kupanuliwa, maana yake kuna hatua huko unapiga. Hata aliye ICU yuko hai kama hajakata roho, lakini kwa kweli kabisa hawezi kumove. Kwa hiyo hatutaishia kuwa hai tu, tutapiga na hatua, mipaka itapanuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Halafu cha tatu anasema na kuwa na uhai wetu. Kiingereza kinasema and have our being. Kiswahili kimetumia neno uhai wetu, lakini kama ningetafsiri tafsiri nyingine zinachozungumza ni kwamba tunafanywa kuwa kitu fulani. And have our being, we are made to be something. Tunafanywa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inazungumza kuwa na uhai wetu, and have our being. Tunafanywa kuwa kitu fulani. Tutaeleza siku ile ya mwisho tunafanywa kuwa kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya semina hii, cha kwanza lazima mtu fulani awe anaishi.
Lakini cha pili, lazima mtu awe yuko anapiga hatua. Lazima mtu fulani awe yuko anapiga hatua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inaendelea kusema, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Sisi sote tu wazao wake. Ngoja niongee kidogo muktadha wa hili andiko. Paulo alikuwa Tesalonike, alikaa wiki 3 tu, wakataka kumdunda, kwa hiyo akachomolewa, akakimbia, akaenda sehemu inaitwa Beroya. Waberoya wanasifika, wakisikia injili kama hivi wanaenda kutafuta vitabu kuhakiki mhubiri alichoongea ni chenyewe. Biblia inasema ni wadadisi sana wale watu. Akaenda kwa Waberoya akazungumza nao. Alipotoka kwa Waberoya alienda sehemu inaitwa Athene, Kiswahili Athens kwa Kiingereza, Athene. Athene ni eneo ambalo lilikuwa linasifika. In fact, mpaka leo kuna mambo mengi sana, filosofi nyingi sana tunazotumia kwa maisha zimetoka kwa Wagiriki. Those Greeks, demokrasia, demokrata, great thinkers wanaitwa wafikiriaji wakubwa, walikuwa wanatoka huko. Wale wasomi mnafahamu watu wanaitwa kina Plato, mnafahamu watu wanaitwa kina Socrates, kina Aristotle. Those were guys ambao walikuwa wako huko, thinkers, watu wanaofikiria. Kwa hiyo maeneo kama hayo utakuta waandishi wa mashairi pia. Kuna hekima kubwa sana huwa inapitishwa kwenye mashairi, hekima kubwa sana. Watu wengi sana huwa wanakoti mashairi kwa sababu kule huwa kuna hekima kubwa sana imefichwa, na wale watunzi composers wa wale mashairi ni thinkers wazuri. Sasa Paulo alipofika pale alikuta wale watu ni watu wanaabudu miungu sana. Walikuwa sio tu watu wa kutafuta maarifa sana, walikuwa pia wana mamiungu lukuki. Wana mamiungu lukuki. Sasa alipofika, kwanza kama kawaida yake alikuwa anaanzia hekaluni. Not hekaluni, kwenye sinagogi. Anazungumza na wale ambao angalau wanaelewa Agano la Kale kwa sisi. Kwa wao wakati huo ndio ilikuwa Biblia. Wakati wakina Paulo hawakuwa na Mathayo hii, sijui Agano Jipya. Amen, watu wa Mungu. Hayo yameandikwa kwa ajili yetu sisi baadaye sasa. Kwa Paulo alipofika pale akaanzia kwanza kwenye sinagogi. Wale angalau wanaelewa maandiko na nini. Kwa hiyo anazungumza nao, anajenga hoja na nini na nini, anazungumza vitu vya kwenye Biblia, Torati na nini. Walipomsikia wakasema, huyu jamaa hebu aje atufafanulie, mbona elimu mpya? Wakamchukua wakampeleka kwenye eneo ambalo huwa wanawapeleka watu watoe mada. Kwa mfano, katikati ya soko kuna kisteji kimewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaenda akawekwa pale kwa sababu walisema huyu jamaa kuna kitu anajua ambacho sisi hatujui, ana elimu mpya. Walikuwa ni watu wafikiriaji, watafiti wa mambo, watu wanataka kujua kitu kipya. In fact, ukisoma Biblia mistari ya juu hapo kabla ya huu mstari wa 28 utakuta wako wanasema, Biblia inasema kuna watu pale kazi yao ilikuwa ni kwenda tu kukaa kusubiri nani leo anakuja kutoa hoja zaidi, anakuja kutuletea point. Kwa Paulo wakamweka pale. I like this guy. Jamaa akafikiria hawa naanza nao vipi? Kuna mahali aliona wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake ni kwamba kuna miungu wanaifahamu. Mmoja wa miungu ninayoifahamu walikuwa nayo Greeks, imetajwa kwenye Biblia, ni mungu anaitwa Zeus. Ni mungu anaitwa Zeus na miungu yao mingine. Lakini kuna mmoja walikuwa hawamuelewi sana, kwamba mbona tumetimiza kila huyu Mungu anachotaka. Mungu wa herufi ndogo, ndugu zangu, hatuna miungu mingi. Tumetimiza na cha huyu na huyu na huyu, tumewamaliza wote, lakini mbona tunapigwa? Mbona tunapata matatizo? Kuna nini tumefanya? Wakaona kuna Mungu huwa hatumjui, ngoja naye tumuongezee kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Paulo alivyoiona ile akasema, nikisimama pale naanza nao na hiyo hiyo.
Alivyofika cha kwanza akawasifia, eti, ndugu zangu, nimegundua ninyi watu ni watu wa mambo ya dini sana. Nadhani walikuwa wanatikisa vichwa, ya huyu jamaa anatuelewa, huyu jamaa anatufahamu, huyu jamaa katukubali. Yaani ameona na miungu yetu na nini na jinsi ambavyo mambo yetu yako organized. Tuna Zeus, tuna nani sijui na nani na mweusi sijui na huyo mweusi sio Mungu wa Wagiriki. Hilo ni neno tu limenitoka. Paulo akaja akasema hivi, nimepita mahali nimeona mnazungumza kwa habari ya Mungu asiyejulikana. Sasa wale wengine tuwaache, mimi nataka kumzungumzia huyo asiyejulikana. Kilichonileta leo hapa ni kumzungumzia msiyemjua. Kuna vitu kadhaa ametaja pale, lakini nikivisummarize, ameumba mbingu na nchi, ameumba wanadamu wote. Halafu akaendelea akakoti maneno ya waandishi wa mashairi wa kwao pale pale Greeks. Mmoja alikuwa anaitwa Epi, naomba nisome ili nisije nikakosea majina ya watu ndugu zangu. Sio vizuri kukosea majina ya watu. Epimenides. Huyu alikuwa anatoka sehemu inaitwa Krete. Huyu ndiye aliandika haya maneno tunayasoma. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Hiyo sehemu ya kwanza. Sasa yeye wakati anayaandika haya hakuwa anamaanisha Mungu tunayemwabudu sisi. Alikuwa anamaanisha kwa maana ndani yake yeye Zeus tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Paulo alivyoangalia haya maneno akaona haya yanamhusu hata Mungu wetu pia. Tukiwa ndani yake yeye tunaishi, tunapiga hatua kwenye maisha, lakini pia tunafanywa kuwa kitu fulani ambacho tutakizungumza siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu akamkoti na mwingine. Huyo mwingine alikuwa anaitwa Aratus Suli. Huyu ni Greek poet ambaye alikuwa sehemu inaitwa Silsia. Huyo ndiye aliyesema hii sehemu ya pili. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Huyu ni mwandishi wa mashairi mwingine. Kwa hiyo alikoti waandishi wa mashairi, alinukuu waandishi wa mashairi wawili. Alikuwa anatafuta mioyo yao ifunguke. Maana akasema, aise, kumbe jamaa anafahamu mpaka waandishi wetu wa mashairi. Lakini ni baada ya kugundua wana attribute, wanachukua hii sifa wanampa Zeus ambaye sio Mungu wa kweli. Lakini hii sifa ni ya Mungu wetu wa kweli. Akatumia yale yale wanayoyajua kuwaambia kuhusu Mungu wa kweli. Paulo akamuintroduce Mungu kwao. Ndugu zangu, katika siku hizi 5 4 tulizo nazo, tunataka tupakue kutoka sio Zeus, kutoka kwa Yahweh. Tunataka tupakue kutoka kwa Jehova. Tunataka tupakue kutoka kwa mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, muumba wa mbingu na nchi, na sio Zeus waliyekuwa wanamwabudu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia miungu yenu inaweza ikajengewa jengo, lakini huyu hawezi kujengewa jengo, ameumba vitu vyote. Ndio huyu hapa. Huwezi ukamjengea jengo, hawezi kuenea kwenye jengo lolote, kaumba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo passage ya kwanza tutakayoitumia ni hii, lakini tutachukua vitu kadhaa kutoka pale Mambo ya Nyakati pale. Hebu tusikilize Mambo ya Nyakati hii. Nadhani sijui mmeshaikariri, make mmehubiriwa Mambo ya Nyakati humu ndani ndugu zangu. Na bado mpaka mwaka uishe mtanyoka. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Kwa hiyo niwathibitishie, nilimsikiza baba. Baba alisema hivi, wanangu, nimetafuta sana hii heshima aliipata wapi? Nimetafuta sana. Ndicho alichosema, si ndio Pastor Olo? Nimetafuta sana kwa mwenye heshima kuliko nduguze. Kwa hiyo most probably hii heshima inayozungumzwa Sio kabla ya alichokifanya, ni baada ya hayo maombi na Mungu kumtukuza. Inawezekana. Lakini Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mamae akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sasa nalimzaa kwa huzuni. Kuna kuzaa kwa maumivu na kuzaa kwa huzuni, ndugu zangu. Maumivu nadhani kila mama anapata. Lakini huzuni ni kitu kingine. Huzuni is something else. Of course nafahamu tafsiri nyingine zinazungumza maumivu kwa maumivu. Sasa nalimzaa kwa huzuni, ilikuwa ni huzuni ya nini? Je, mama aliwekwa bed rest kwa muda mrefu? Kwa hiyo hakufurahia ule muda, alimzaa kwa hali ngumu sana. Je, baba alikataa ujauzito? Si ndio? Lazima tujiulize maswali, si ndio? Kwa sababu Biblia haijatuambia hapa. Je, baba, kwa nini hii mistari yote ambayo Yabesi tunaambiwa Yabesi, baba yake hatumuoni hapa, alikuwa wapi? Baba yake Yabesi yuko wapi? Aidha alikuwa amefariki au alikimbia familia. Something kilitokea, kuna kitu kilitokea hapa. Kwa sababu hata hivyo mama asingeweza kumpa mtoto jina kwa Wayahudi. Baba ndio angempa mtoto jina. Kwa huyu mama huzuni yake inawezekana isiwe maumivu ya leba, ila ikawa mapito aliyokuwa nayo kwenye mchakato wa kumzaa yule mtoto. Na alimzaa kwa huzuni. Sasa mama alichokifanya akaona, nimekuzaa mwanangu kwa huzuni, ngoja nikugonge na lebo, yaani uwe unatembea nayo. Kwa hiyo mama akampiga mtoto lebo, wewe utakuwa unatembea ukiwa unaitwa huzuni au msababisha huzuni. Tuendelee. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Labda kabla sijafika huko, ndugu zangu, ni vizuri niseme tunachokizungumza kwa Yabesi, alibebeshwa jina, ilikuwa ni lebo ambayo nina uhakika ilitesa maisha yake kwa kipindi fulani kabla ya hapa. Sijawahi kumuona baba yangu tangu nimezaliwa. Niko ninajaribu kufikiri tu. Naona watu wanasema Happy Father's Day. Watu wako siku hizi na mitandao, kila mtu yuko anapost ni siku ya kusherehekea kina baba. Lakini sijawahi kumuona baba yangu. Nakutana na kesi za aina hiyo. Watu wana vidonda vya baba zao. In fact kuna binti naweza nikaizungumza tu, baba yake alikuwa anaitwa Isaya. Sasa ninafanya kitu kinaitwa Bible Reading Challenge. Nitasema siku nyingine kwa nini nilianza hiyo kitu. Wanakusanyika vijana wengi, wanaingia kwenye WhatsApp group, tunakuwa tunajadili chapter moja kila siku ya Biblia. Niko nawaambia naomba ushauri tusome kitabu gani? Mwingine akasema Isaya. Yule binti akanifuata inbox. Hatuwezi kusoma Isaya. Kila nikiliona jina Isaya namkumbuka yule mzee aliyekataa ujauzito wangu mara mbili, anamwambia mama, nenda ukamtoe huyu mtoto. Kwa hiyo ametembea ana kitu kinaitwa father wound, kidonda cha kukosa pendo la baba kwa miaka yote. Na ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu. Kuna vidonda vibaya kwenye haya maisha, lakini kidonda kinaitwa father wound ni kidonda kibaya sana. Ni kidonda kibaya sana. Ni kidonda kibaya sana. Hakimwachi mtu akiwa yuko huru. Kitamfanya mtu atembee akiwa anajiona ni nusu, hajatimia, ni wa ajabu, Ni mpaka pale ambapo kuna ufunuo mtu ataupata kutoka kwa Bwana kama Yabesi, kwamba no, siwezi kuendelea kuishi maisha ya aina hii. Kuna Mungu ambaye ni baba yangu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vidonda vya kina baba, baba alikimbia familia, kwa sababu baba kakimbia, kwa mfano baba alifariki mapema, mama alibaki ana haso ngumu, au baba alikimbia familia, au baba aliacha ujauzito tu, aliacha ujauzito afu akaondoka. Kazi yake huwa anaacha ujauzito mahali afu anatokomea. Sio mmekutana na aina hiyo eh? Acha ujauzito Uyole, akaenda mwingine ameacha Mbalizi pale, amepeleka ujauzito mwingine pale si wapi pale, ameacha tu Mwanjelwa pale ana ujauzito mwingine aliwahi kuuacha miaka 3 iliyopita, afu anaondoka. Ni kama yuko anapanda mbegu, tuangalie ambayo itakayomea ni ipi. Baba alifariki, baba alikimbia ndoa, baba alikataa ujauzito. Kwa mtoto hana tu kidonda cha mama, cha baba, kwamba sijawa na baba tangu nimezaliwa, sijamuona baba tangu nimezaliwa, au nimemuona baba miaka mingi sana iliyopita. Sio hicho tu, ana kidonda kingine. Mama asipokuwa na hekima atampachika lebo. Kila akikaa na mwanae anapakua uchungu wote, anamjaza yule mtoto. Wewe ninavyokuona mwenendo wako, wewe utakuja kuwa kama baba yako. Kwa hiyo mama kaniona mapema hivi, hata miaka 20 sijafika, nimeshafanana na baba. Kwa ndugu zangu, situation ya Yabesi haikuwa ndogo. Hatumuoni baba kwenye andiko hapa, na baba ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa Wayahudi. Kuna kitu inazungumza hii kitu hii. Kwa hiyo anatembea analidonda, amepigwa lebo. Wayahudi majina kwao yalikuwa yana maana kubwa sana. Na ukiangalia majina mengi watu walikuwa wanapewa ndivyo anaenda kutokea kuwa. Yaani Yakobo ni mdanganyifu. Oh dogo nisaidie msosi, nina njaa hatari hapa, nataka kufa, eti niapie kwanza kwamba unanikabidhi uzalio wa kwanza. Yaani kajamaa kalikuwa ni kajanja janja tu. Yaani si unakaona jinsi kalivyo. Mungu asingembadilisha jina kuitwa Israeli, yule jamaa sijui angemalizaje safari. Mwongo mwongo, mjanja mjanja, kaenda mpaka kwa baba mkweka. Kama kuna Yakobo na umeshaokoka, Bwana ameliokoa na hilo jina. Wewe sio mwongo mwongo wala wewe sio mjanja mjanja. Of course Biblia inasema uwe mjanja kama nyoka. Kwa majina yalikuwa yana maana kubwa. Kwa hiyo anapata picha, anaenda shule. Mwanangu, hivi Maza alikuwa anafikiria nini kukupa hilo jina? Huzuni. So inawezekana they were bullying at him. Kumdhihaki, kumzomea, kulizungumza yani jina gani hili? Au unafika mahali unajitambulisha, Bwana sifiwe, kwa majina yangu ninaitwa Huzuni Kamigwa. Kila mtu Huzuni. Kwa unaweza ukaiona situation ya huyu Yabesi haikuwa nyepesi. Ukikaa kwenye hili andiko, kwa sababu ndio andiko lako la mwaka huu, hebu kaa hapo, endelea kutafakari. Kuna vitu Roho Mtakatifu ataendelea kukufunulia. Kuna vitu Roho Mtakatifu ataendelea kukufunulia. Na unaweza ukajiona kabisa ndani ya Yabesi. Situation yangu ndio kama ya Yabesi. Habari njema tulionayo ni kwamba Yabesi hakubakia vile vile. Habari njema tulionayo ni kwamba Biblia inasema huko mwisho Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Na hili linaniambia hivi, inawezekana kabisa Yabesi yeyote tuliye naye mahali hapa ukamlilia Mungu ndani ya siku hizi 4 na Bwana akakujalia kila ambacho unakwenda kumwomba katika jina la Yesu Kristo. It is possible.
Inawezekana kabisa. Na kwenye kusanyiko kama hili kina Yabesi tunao. Nina uhakika kina Yabesi tunao. Inawezekana kesi yako isiwe baba, sijui jina ulilopewa au nini, lakini ulioambiwa na mtu fulani aliyepaswa kukutia moyo ndio yamekuwa yanaendesha maisha yako. Kwa hiyo mimi wamenionaje? Yani of all the people mimi ndio. Na mtu anatembea na hiyo lebo. Binti mmoja akaniambia, mama aliniambia nina roho ya kukataliwa. Alivyofika shuleni mwalimu akamwambia, utapata shida sana kuishi na watu. Siku moja akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wenzake wa darasa wako wanapiga picha. Mmoja akamwambia hivi, tulikuwa tunaomba usubiri kidogo hii tuchukue wenyewe kwanza alafu utatujoin. Alipoachwa na yule mkaka akiwa mwaka wa pili, alienda famasi akarudi na vidonge vimejaa mfuko. Mungu ni mwema, mpaka ananipa ushuhuda, maana yake hakufa. Kwa sababu mimi sikuongea na marehemu. Kuna intervention Mungu aliifanya. Ashukuriwe Mungu kwa mentorship tuliyokuwa tunafanya. Namuona yuko very strong leo. Kina Yabesi walioko mahali hapa, habari njema ni hii hapa. Ndani yake yeye Yesu tunaishi. Sitakufa bali nitaishi na nitasimulia fadhili za Bwana. Ndani yake yeye Yesu tunakwenda, tunatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Sitakuwa vile nilivyo mwaka huu, mwaka unaokuja Bwana lazima afanye kitu fulani. It is possible. It is possible. Inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yabesi anazungumza mambo mengi, akaenda kuomba Bwana unibariki kweli kweli. Tutazungumza hiyo kweli kweli siku ya pili ambayo ni kesho. Kweli kweli ni neno kubwa, baba ameli expound sana mahali hapa. Tutaongeza tu vitu vichache. Kweli kweli. Hakwenda kuomba vitu vya kinyonge nyonge. Baba, hata zile bodaboda zinaitwa ni boxer. Hata boxer baba, boxer tu. Mwanangu, mbona kwenye store nimekuwekea Harrier? Uko unaomba boxer? Sasa boxer simaanishi vazi. Naona kuna watu wanachanganyikiwa kitu. Simaanishi vazi, namaanisha kitu cha kutembelea, usafiri. Amina watu wa Mungu. Yabesi akachoka. Akasema no! Haiwezekani. Nimetembea nina lebo, nimetembea nimejaa uchungu, nimetembea nina yote haya, maisha yangu siyaelewi. Hapana, Bwana nibariki kweli kweli. Baba akasema lazima ufike mahali upate hasira kwamba hii hali siitaki tena. Enough is enough. Biblia inaendelea kusema na kunizidishia hozi yangu. Tafsiri nyingine ndio hizo zinasema na kupanua mipaka yangu. Enlarge my territory. Nipanulie mipaka Baba. Why? Nahitaji ardhi. Ukinibariki nitapaki wapi magari? Kwa sababu uko unaenda kunibariki Baba, niandalie na eneo la kuviweka. Come on. So, anasema ukimwomba Mungu na una uhakika kwamba mvua itanyesha, hausubiri inyeshe ndio uende kuandaa shamba. Unaenda kabisa kuandaa shamba. Why? Mvua iko inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Baba, nimeomba unibariki, lakini sitaishia hapo tu. Najua utaleta mabaraka, alafu ndio nyumba haina parking, nyumba gari halifiki. Ngoja nianze kutafuta kabisa na eneo ambapo gari linaweza kupaki. Why? Expand my territory, enlarge my territory. I need space. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Mkono wa Mungu ni ishara ya uwezesho wa kimungu kwa mtu. In fact, maeneo mengine mkono wa Mungu inazungumzia roho wa Mungu kuwa pamoja na mtu.
na kumwezesha kufanya chochote anachohitaji kufanya. Ngoja niseme statement hii. Sisi lengo letu, sisi ambao tunamwamini Mungu, sio kuwa wakubwa. Lengo letu ni kuendelea kuwa wategemezi zaidi kwa Bwana, kwa sababu tunafahamu pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Na uhakika asilimia kubwa hawajaielewa hii statement. Our goal is not becoming great. Our goal is becoming less, ili yeye ndio aongezeke zaidi. Kuna ukiwa huko unazungumzia vitu vya 100,000, 200,000, unaweza hata usiwe na maombi marefu mazito, maombi yale kabisa ya kupasua milima. Lakini mtu anazungumzia vitu sijui vya milioni 300, maombi yake sio maombi ya kitotototo. Yaani anajua I am hopeless kama hataingilia kati. Huyu ni Yabesi anaongea vibaba yeye, sikiliza, nimeomba unibariki, najua kuna mabaraka yanakuja. Nimeomba na eneo lipanuliwe ili niwe na nafasi, mabaraka yawe yanajaa. Nina nyumba sijui sehemu gani, nina nyumba sehemu nyingine, nina nyumba sehemu nyingine. Unanibariki, unanipa na maeneo ya kuviweka hivi vitu, lakini najua vitanizidi uwezo, sitaweza kuvihandle. Ngoja niseme kitu. Roma haikujengwa kwa siku moja. Even the church huwa halijawahi kujengwa kwa siku moja. Ndio maana leo tunasherehekea mwaka wa 6 tukiwa tunamtazamia Mungu aje kufanya mambo ya ajabu kadri tunavyoendelea. Kadri Mungu anavyokuza biashara au sijui kwenye karia yako au sijui kwenye kitu gani, huwa anakukuza na wewe uendelee kumatch na kile ambacho anakuwa anafanya nini? Anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima aende anakunyanyua na wewe. Moja ya ishara ya aliyekuwa ni total dependence kwa Bwana. Kuna level hujafika kama hujawahi kufika mahali ukasema Bwana, hili gumu, hili nalikubali au nalikataa, hii assignment hailingani na mimi. Kuna level hujafika kama bado hujawahi kufikia hatua ya namna hiyo, kwamba mbele yako kuna kitu ukijipima size hautoshei kabisa. All that you see ni Mungu aingie mwenyewe, wewe uende kuwa mwakilishi tu. Ndicho anachokizungumza hapa. Bwana, kuna mahali uko unanipeleka ambapo vitakuwa zaidi ya mimi. Kazi yangu ni kuendelea kuhitaji mkono wako uwe pamoja nami. I need your hand, Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huu ufalme kukua ni kuendelea kuwa mtegemezi zaidi. Jana kijana mmoja, tumemaliza ibada ya vijana, akanifuata akaniambia kuna ofisi fulani kubwa sana Tanzania hapa. Watangaza kazi, nimeenda wafanya interview hizi za kwanza na nini na nini, wako wananiita interview ya pili, lakini kadri siku zinavyokaribia pastor, ndivyo nasikia woga, yani najiona siwezi. Nadhani nilimshock sana. Nikamwambia hivi, naiona ishara nzuri. Pastor, labda utakuwa hujanielewa nilichokisema. Nasikia hofu inajaa moyoni. Nikamwambia hivi, ngoja nikuvunje moyo kwanza, afu baadaye tutautengeneza. Ukweli ni kwamba wewe huwezi. Wewe hufanyi nini? Huwezi. Kwa hiyo unachojisikia ni sawa kabisa, ila namjua anayeweza. Aliyesema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Tawi linalokaa kwenye mzabibu lazima litazaa matunda. Akasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ninakuja kwako Baba, najua siwezi, wewe unaweza. Najua sijui, wewe unajua. Najua sifahamu, wewe unafahamu. Nikienda na wewe kwenye interview nafaulu. Nikamwambia sikiliza, wewe huwezi. Hii ni habari ya kwanza nataka kukupa. Wewe huwezi brother. Tena ninavyokuangalia wewe huwezi.
Nitamani avunjike moyo kabisa ili nije nimkumbushe kuna anayeweza. Hata utakapoenda, in fact hata kama kuna kakitu unafikiri ni advantage, nina sijui ka experience gani, weka pembeni. Sisemi usijiandae, no. Sisemi hivyo. Lakini hauendi kutegemea maandalizi yako ya nusu saa kusoma maswali ya kwenye internet, kwenye interview huwa wanauliza hivi na hivi na hivi. Eti ndicho unachoenda. Nikamkumbusha, nikamwambia hivi, Yesu aliwaambia wakiwauliza mkikutana nao msijiulize ulize cha kuzungumza, kwa sababu mimi nitawapa cha kuzungumza. Kwa hiyo wewe fanya maandalizi yako, lakini your dependence is on him. Mkono wako ungekuwa pamoja nami. Why? Kuna mahali nitafika vitaniwea vizito. Wangapi tunafahamu utukufu ni mzito, hamna anayeweza kuubeba. Ndio maana utukufu tunashauriwa tumpe nani? Bwana. We imba vizuri tu hapa, halafu ukutane na watu, umekamua hatari. Halafu yani unajua hii kitu huku huko una kunja kunja ka unafunga hii kitu. Unajua sisi ni talent kwenye familia yetu, yani ukoo mzima. Mzee wangu mwenyewe, yani basi tu enzi hizo ndio maana hakutoa albamu. Sasa utukufu apewe Bwana, apewe Bwana. Why? Ni mzito mno. Hiki kitu ninachokizungumza alinifundishaga mchungaji wangu. Ananiambia hivi, mwanangu, eti katika vitu nakushauri usije ukajaribu kubeba, ni kitu kinaitwa utukufu, eti ni mzito mno. Sasa mzee mpaka simuelewi. Hii fundisho ndo fundisho gani tena? Eti utukufu ni mzito. Na ngoja nikwambie kitu. Usipogundua kwamba ni kwa mkono wa Bwana, hutakuja kumpa utukufu. Usa, mimi unajua sisi ni nature. Yaani hata hii masters hii nimepiga first tatu. Namfahamu kijana aliyepata C division 1 C ya pointing za mwanzo mwanzo zile tukiwa form 4.8 C 9 C 7 kwenye mock exam. Tumeenda mtihani wa mwisho, tunatoka analia. Yuko analia. Tukiwa tunafanya mtihani tulishangaa kuna muda alisimama akatoka nje. Akakaa nje kwa muda fulani, baadaye ndio akarudi kuendelea na mtihani. Kwa yuko analia anasema hivi, kuna wakati ulifika nilikuwa nimekaa pale, sikuelewa hali niliyopata. I couldn't think, I couldn't write, sikuwa naweza kufikiria, sikuwa naweza kuandika, nilikuwa nipo tu. Yaani ni kama sanamu fulani limekaa pale. Kwa msimamizi wa mtihani akamshauri, toka nje, pata upepo kidogo. Akarudi almost dakika 30 zimeisha. Kwa hiyo anasema nimeacha vitu ninavyovijua kabisa. Akapata C kwa sababu wale wasaishaji kule wasingeuliza huko kuna mtu alishindwa kufikiria na kuandika ili tumuongeze, tumfikirie fikirie. Alipata C na alituburuza mitihani iliyopita. Kipanga. Sisi ni nature. Mkono wa Mungu. Ni mkono wa Mungu ndugu zangu. Mkono wa Mungu. Huyu Bwana anaomba maombi yako very balanced. Baba nibariki, nipe na mahali pa kuviweka, lakini mkono usije ukaondoka kwangu, siviwezi hivyo vitu vinavyokuja. Na mwisho akaomba kitu ambacho kadri unavyoendelea kuinuka ndivyo tunakuwa vulnerable, ndivyo tunakuwa tumewekwa kwenye spot. Anasema hivi, nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Sio ngapi mnafahamu? Kadri unavyoendelea kunyanyuka kwa namna yoyote, ndivyo unatoka katikati ya wengi, kwa hiyo unaonekana zaidi, na ndivyo wanaotaka kulenga. Yaani unajua, nikiwa niko hapa nataka kumlenga mtu mmoja wenu hapa, itaniwea tabu sana.
Ila akiinuka akatoka katikati yenu, nambutua kirahisi sana. Kadri unavyoinuka ndivyo unahitaji umakini na msaada wa Mungu mkubwa sana, usirudi uovuni. A very balanced prayer. Sasa ndugu zangu, ngoja niseme hiki. Huwezi ukaomba maombi ya aina hii yakawa ndio maombi yako, alafu mipaka isipanuliwe. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ndio maombi tunakwenda kuomba. Baba, ungenibarikia kweli kweli. Amen, watu wa Mungu. Ongeza na hozi yangu. Anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Why? Uovu utanirudisha kwenye huzuni ambayo sitaki kurudi kwayo. Ndarudi kule kule. Why? Najua nikiingia kwenye uovu nitajikuta vimeporomoka vyote, narudi square one. Kwa hiyo hatutaomba tu magari, tutaomba na uwezesho wa Bwana. Tutaomba pia na atusaidie tuendelee kuishi maisha yanayompendeza yeye. Kwa hiyo hatubebi tu magari, tunabeba na uchaji pia. Hatubebi tu vitu, tunabeba na kiroho pia. Hatuendi tu na vitu, material things. No, we go with the spiritual too. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisema mwanzoni kwamba leo ni utangulizi. Nataka nikimbie hapa haraka haraka. Utangulizi wa semina. Kama ndani yake yeye mipaka yetu huwa inapanuliwa. Ndani yake yeye nani? Mungu asiyejulikana kwa Waathene, ila kwa sisi tunamjua. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tunamjua, kwa wao walikuwa ni Mungu asiyejulikana. Kama ndani yake yeye Mungu asiyejulikana kwa Waathene, lakini kwa sisi tunamjua kama Yehova, mipaka huwa inapanuliwa. Ni nini kimekuwa kinazuia? Kizuizi ni nini? Mbona tumeokoka muda mrefu? Ndugu zangu, hilo swali sikuulizi wewe tu. In fact, ninapohubiri hapa, I am preaching to us, not to you. Niko nahubiri kwetu wote, sio kwako. Why? Hii mipaka kupanuliwa, nahitaji pia Bwana anionekanie. Bwana Yesu asifiwe. Sijasimama hapa kwamba wazee walitafuta mtu ambaye mipaka imeshapanuliwa kweli kweli aje atoe uthibitisho. Bado namhitaji Mungu sana. Ndio maana hawa wazee watakuja kuwa kwenye kumbukumbu zangu kwamba wakati ule tukiwa bado wadogo sana, wazee hawakutuacha, walitushika wakasema, mwanangu njoo, njoo tu, ngoja nikuweke na kwenye ya Tanzania, njoo nikuweke na kwenye hoteli nzuri. Tukiwa tumeinuka sana kule, hatuwezi kuwasahau wazee kama hawa. Kwa when I'm saying here, siko ninazungumza kwako tu, niko ninazungumza kwangu pia. Kama ndani yake yeye mipaka yetu inapanuliwa, kizuizi kimekuwa ni nini? Kizuizi ni nini? Nataka niseme kizuizi, alafu tutaenda kuangalia utatuzi wake. Alafu kesho ndio tutaanza ile Matendo ya Mitume 17:28. Tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu kwa siku tatu zitakazokuwa zimebakia. Ndugu zangu, point namba 1. Shetani ni muongo. Kizuizi ni kwamba shetani ni nini? Ni muongo. Kuna mtu anasema, nilikuwa nasubiri bonge la point. Sasa ndio kweli point yenyewe ndio hii. Shetani ni nini? Ni muongo. Kuna mwingine unamwona kabisa anajiuliza, hii naiandika au nisubiri point? Ngoja niwaambie ni watu wa Mungu. Kuna siku baba yangu mchungaji Nkone alinipa nafasi kuhubiri, nikamwambia watu huwa tunasubiri revelations. Kila mtu anasubiri ufunuo fulani hivi, wakati vya kawaida hajaanza kufanya. Yaani vile basic hajaanza. Kwa mfano Biblia inasema ombeni bila kukoma. Wewe unaomba kila siku. Kwa nini uende kumlaumu Mungu wakati hujaomba kila siku? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari mchana na siku, upate kutenda sawasawa na jinsi ilivyoandikwa, ndipo utakapofanikisha njia yako. Kuna mafanikio pale.
Si ndio? Heri ni kwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyeketi barazani pa wenye mizaha, sijui ni na nini, njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa wakati wake. Anasema wala haunyauki, majani yake hayanyauki. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa swali ni hili, ukiwa unasubiri revelation ya Mwakasege, revelation fulani hivi ya Mwakasege au TD Jakes, wewe umesoma neno kila siku? Kwa sababu mambo ya kutaka kwenda form 6 wakati pepa ya form 4 hujafanya, hii nayo ni issue. Si unaelewa? Mtihani wa form 4 bado. Hata mngenirusha tu niende form 5. Tunakurushaje? Tunakurushaje kwa kigezo gani? Hakikisha hapa kwanza mtihani wa form 4 unauweza. Kwa sababu level ya pili inabidi ya kwanza uwe umemaliza. Sasa kuna ukweli mkubwa sana umefichwa hapa. Mkubwa sana. Mkubwa sana. Naikumbuka hii siku niko naandika mavitu nimekuwa najiwazia kwa miaka mingi sana. Nikasema ngoja niandike kwenye karatasi. Hata leo nataka nitoe ushauri. Kuna likitu uliwahi ambiwa. This is very serious. Uliwahi ambiwa. Kila wakati ukitaka kufanya uamuzi wa kupiga hatua fulani, lile ndio linakuja kwanza pap. Wewe umesahau mama alivyokuambia. We sio wa aina hiyo. Jina lako lenyewe huzuni. Unataka furaha, unaitwa huzuni. We si huzuni. Unataka furaha gani? Uishi kwenye gorofa? Uendeshe gari? We bajaji. Na ukweli ni huu hapa. Kizuizi kikubwa ni uongo wa shetani. Ni uongo wa shetani. Wakati ninaendelea hapa, ninaomba Roho Mtakatifu akukumbushe kila kitu ambacho uliwahi kujipimia. Yaani baba alizungumza hapo, kuna kitu kinaitwa mipaka. Ni pale ambapo ndio kama limit, yani siwezi kuvuka zaidi ya hapo. Kuna kitu ambacho yani ushajua, yani hata watu wakianza kuongea yanayovuka hapo, unaona angemaliza tuanze kuzungumza sasa mambo yenye tija, kwa sababu hayo hayanihusu. Yani kwa mfano hapa nije niseme kuna tunataka kuanza kuchimba madini hapa, kwa hiyo tumeona tuje kwenye mwingine anasema nadhani pastor alikosea mhubiri wa kuleta leo, kwa sababu hayo mambo hayahusiani na mimi kabisa. Yani mimi na madini wapi na wapi. Ndugu zangu, kuna vitu Roho Mtakatifu ninamwomba aanze kukukumbusha. Ni limit ambalo ulishawekewa na umelikubali. Haujaliandika tu, ila umelikubali. Namkumbuka huyu mtu nilikuwa nimekaa naye hivi, katika kumfanyia ile counseling, niko nakosa natokea wapi? Mbona hii issue siielewi? Nikamuuliza, niambie nini unaogopa zaidi? Yani ile hofu yako kubwa zaidi kuliko hofu zote. Nitawaambieni issue za watu wawili. Mmoja aliniambia hivi, mimi naamini naweza nikashinda dhambi zote, lakini kila wakati nikiwaza kuhusu uzinzi, yani huwa ndani yangu naona kabisa, yani sina uwezo mimi wa kushinda uzinzi, pastor. Sasa naomba niulize swali. Aliyemwambia hivyo ni Roho Mtakatifu? Kwa sababu Biblia ninayosoma mimi inaniambia hivi, mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Maana yake uongo, uzinzi, utapeli, sijui na nini, udanganyifu vinaondoka, unakuwa huru kweli kweli. Aliyemwambia tofauti na hicho ni nani? Huyu wa pili binti.
Aliniambia hivi, yani mimi ninachoogopa zaidi pastor, ninachoogopa zaidi yani kuliko vitu vyote, ngoja nikwambie. Najua wengi mabinti wanaweza wakakwambia naogopa hivi mimi nitakuja kuolewa kweli? Eti mimi hicho siogopi. Mimi nina uhakika kabisa nitaolewa. Eti ila sasa najiangalia kwamba yani niko kwenye hiyo ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, si eti wa tano mpaka wa 10, sijioni kabisa. Eti mimi naiona talaka kabisa hiyo hapo. Now think with me, fikiria pamoja nami. Hicho aliniambia niko namfanyia counseling. Kwenye counseling ni eneo ambalo huwa tunakuwa wazi sana. Anahofia kwamba ni kweli ndoa ataipata, lakini haoni eti mwaka wa 10. Akawa anaendelea kufafanua eti yani nimepata mtoto alafu eti naendelea mimi na mume wangu bado tunapendana, sijui nikiwa na huyo mtoto mabinti sasa yuko ananigeuzia na macho pale. Yani mimi Pastor, I don't see, naona talaka. Naomba niulize swali. Aliyemwambia hicho kitu ni Mungu? Sio Mungu. Biblia inaniambia utamfurahia mke wa ujana wako. Maana yake ni hivi, dada zangu, msije mkasema Biblia nayo imekuwa mfumo dume, utamfurahia mke. Mbona haisemi sisi utamfurahia mme? Ni hivi, kama kuna mtu yuko anamfurahia mke, ina maana kuna mke anafurahiwa hapo. Ndio wewe sasa. Si anamfurahia mke mwanaume, si ni mwanamke? Wengine wanasema eti Biblia nayo mfumo dume inasema tu atamfurahia mke wa ujana wake. Unamwambia Mungu hivi, yule mke ambaye mme wake anamfurahia ndio mimi baba. Kwa mujibu wa hilo andiko naolewa na nitafurahiwa. Sasa Biblia, unajua kuna wakati tunasoma tunaelewa ambavyo havijaandikwa pale. Biblia haijasema hivi utamfurahia mke wa ujana wako mkiwa bado vijana. Ni mke wako tangu ujanani, utamfurahia mpaka lini? Hatujawekewa limiti. Ndio maana nasema ndoa itakufa baada ya miaka 5, haijatoka hapa. Haijatoka kwenye Biblia. Alilitoa wapi yule binti? Ndugu zangu, wa kwanza aliyekuja akatuwekea mipaka hapa, uongo, ni shetani. Ni shetani. Shetani ni muongo. Ndio point namba 1. Shetani ni muongo. Sasa maombi yangu ni haya. Kadri tunavyoendelea na hii ibada, kadri unavyoendelea kusikiliza, ukikumbuka uongo fulani aliwahi kukwambia, noti sehemu. Kwa sababu mwishoni ni dakika chache, lakini tunataka tupasue pasue kila aina ya uongo. Tunaondoka mahali hapa tukiwa huru. Hatuondoki tumebeba uongo. Tatizo la uongo, kwa mfano, una baba yako bado yuko hai. Nije saizi nikwambie hivi, mzee wako alikuwa yuko wapi? Alikuwa yuko anatoka Dar es Salaam anakuja Dar. Ai, si amepanda basi fulani. Na ndilo baba yako alikuambia alikuwa amepanda asubuhi. Hai, umeipata hii taarifa? Taarifa gani? Haufahamu? Kitonga. Kitonga nini? Basi limedondoka, basi hilo hilo. Na majina ambayo nimeyaona yanatangazwa, nimeona jina la mzee wako pale. Hayo masaa ni mawili, ni matatu, ni manne, utaishi maisha mabovu sana. Sasa kuna uongo niliambiwa nikiwa darasa la pili. Niko nao mpaka niko ndani ya ndoa. Natembea nikiwa ni victim wa uongo huo. Kwa kila ninachofanya, lile liuongo linaniambia usisahau wewe ni huzuni. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Kwa hiyo ni point namba 1. Sasa ina vipengele. Kipengele cha kwanza nitaka kusema hivi. Licha ya kuwa ni muongo, namba 1 kwenye hiyo point ya kwanza, hana nguvu ya kumwingia mtu aliyeokoka. Yesu alimnyang'anya mamlaka. Hiyo ni point ya kwanza. No, sio point ya kwanza. Kipengele cha kwanza cha point ya kwanza. Yaani shetani hana nguvu za kumwingia mtu aliyeokoka. Alinyang'anywa pale msalabani. Ngoja nikusomee Biblia inachosema. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 15. Tutakimbia kidogo hapa. Naomba uyasikilize haya maneno. Na unaweza ukaelewa ninapozungumza jinsi ambavyo huwa ninasoma Biblia. Kidogo huwa naangalia huku, naangalia na huku, naangalia na huku kwenye hilo andiko, naangalia na huku, naangalia na huku. Kwa sababu kuna mara nyingi sana huwa hatupati kilichoandikwa. Wakati mwingine ni kwa sababu tunasomaga tuna haraka mno. Zile zinaitwa Bible race, mnazifahamu eh? Watumishi wa Mungu, yani kuimaliza Biblia ndani ya mwaka. Si mnazijua zile? Zile nzuri sana. Ila kwa kweli kabisa nyingine zile huwa zinawapa watu confidence. Wakiuliza ambao wanasoma Biblia kila siku, nipo hapa pastor, nipo hapa. Leo nimesoma Mathayo 1 na Zaburi 20. Umepata nini kwenye ulichosoma ni kitu kingine. Kwa hiyo sio kusoma tu. Ile andiko linasema hivi, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu. Kwa hiyo iko hivi, kuna hati ilikuwa imeandikwa ya mashtaka, burungutu la makaratasi hivi mahakamani. Samuel Fred Kamigwa, unashtakiwa kwa kuwa mzinzi. Unashtakiwa kama ulikuwa mzinzi, maana yake lazima ulikuwa muongo, kwa sababu usingetoka kwenu umeaga kwamba jamani ndio naenda kuzini hivyo. Kwa lazima ulikuwa muongo. Kwa hiyo unashtakiwa kwa uongo pia. Unashtakiwa na mengine Ibilisi alikuwa ana exaggerate. Ndio maana inasema iliandikwa kwa uadui kwetu. Hakuwa anaandika haki tu, alikuwa anaiboresha zaidi. Yani ana exaggeration, exaggeration sio kuboresha, ni kama kuzidisha hivi, kukolezea hivi fulani, kuongeza chumvi. Yes, kuongeza chumvi. Asante sana kwa chumvi, wewe uliyesema chumvi, tunakushukuru sana kwa chumvi. Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kwa hiyo kuna habari hapa inasema hivi, kama kuna siku ulikuwa unamwaga machozi ukamwambia Yesu, nimekutenda dhambi, nimetoa ujauzito, kwa unagaragara, unalia, unaomba toba mbele za Bwana, ili andiko linakuhusu. Kilichukuliwa kile ulichokuwa umefanya, ambacho shetani alipokipeleka hakuongea tu ametoa mimba, alijaza na chumvi nani, kwa sababu alikuwa anakiandika kwa uadui. Yesu akamwambia, nipe hizo karatasi za mashtaka, nipe, bring it here. Akaenda kuziweka msalabani, alafu akamaliza kwa kusema hivi kabla hajakata roho, imekwisha, kesi mwisho kuanzia leo. Kwa kama unatembea ndani unahukumiwa kwa dhambi ulifanya miaka 3 iliyopita na ukatubu, unatembea uko chini ya liuongo fulani la shetani. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni huu hapa, kilichoandikwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 15 ndio tuone alivyonyang'anywa mamlaka. Kiswahili kidogo kinapunguza. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Sikiliza huku inavyosema. When he had disarmed the rulers and authorities. Baada ya kudisarm. Kudisarm maana yake ni kwamba umenikuta nimeshika silaha, umeninyang'anya silaha. Alipofata mamlaka na enzi, Principalities and rulers. Akazinyang'anya mamlaka, akazidisarm, akazinyang'anya uwezo, and having disarmed the powers and authorities. Baada ya kunyang'anya ibilisi mamlaka, akaenda kuwafanyia mikogo barabarani. Biblia ya Kiswahili inanifurahisha inapotumia neno mikogo. Anasema hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Hapa inatumia neno public kwenye Kiingereza. Maana yake nimeenda hadharani, kaambia hivi, mnamuona jamaa nishamnyang'anya. That guy, yeah, yule pale. Yeah. Nimemnyang'anya. Hana mamlaka tena. Nimechukua. Si huyu bwana alikuwa anasumbua sana huyu. Hadharani, public. Nimefurahia neno public. Yesu akamfanyia mkogo ibilisi. Yaani maana yake ni kwamba, yani ndio unaniangalia hivi tu, huna cha kunifanya kwa sababu niko juu ya yote, najua kila kitu, niko mahali pote, wewe huwezi kuwa mahali pote, na ndio nimeshakuja, nimekudefeat tangu kule Edeni. Mungu alikwambia ya kwamba ninaweka uadui kati yako shetani na huyu mwanamke na uzao wako na uzao wake, atakuja wewe kweli utafanikiwa, utagonga kakisigino. Ila sasa yeye anasaga kichwa. Ndio nimekuja, ndio shughuli nimemaliza hiyo. Alipo mnyang'anya mamlaka, akamfanyia mkogo kwenye public. Bwana Yesu asifiwe. Point ya kwanza, kipengele cha kwanza, shetani hana mamlaka ya kumwingia mtu kuyaendesha maisha. Sasa swali ni hili, mbona tunadanganyika? Mbona tuko chini ya mipaka ambayo ametuwekea? Kwa nini? Hilo ndio swali. Kama hana hiyo mamlaka, kwa nini sasa? Ndio ninakuja kuzungumza kipengele B cha point ya kwanza. Ili apate nafasi kwako, lazima adanganye, ili wewe ndiyo umpe nafasi. Ndugu zangu, kuna wale watu huwa wanauzia watu sabuni sokoni, unajua umenunua iPhone. Si mnawafahamu eh? Labda Mbeya watakatifu, nasikia makanisa ni mengi sana, hasa Simike hapo. Kwa hiyo Mbeya kidogo labda nyie ni watakatifu. Kule Dar es Salaam mdogo wangu amewahi kwenda Kariakoo, nimemuita kutoka Morogoro aje, nilikuwa najisikia kumhubiria, nikamwambia dogo njoo home tu. Tukaenda naye ibadani kanisani, akatoroka ibada. Tulifika naye mpaka ibadani, akatoroka. Hiyo ibada siku ilikuwa kama sherehe, kama hivi mnavyofanya Jumapili. Kwa kulikuwa kuna msosi baadaye. Akaenda Kariakoo na mdogo wa mke wangu ambaye akili zinafanana, waishirikiana. Yaani wote akili sawa. Wakaenda wote. Mwishoni tumemaliza ibada, tumekuja nao kutoka nyumbani. Mwishoni tumemaliza ibada, kuna mambo ya picha pale, kuna bana sijui la kupigia picha na nini, siku ya familia, siku ya washirika. Ibada zote mbili zimekusanywa, tumefanya ibada moja uwanjani. Kuna picha, alafu kuna swala la kupanga mstari msosi. Si ndio? Kwenda kwenye picha au hapa. Ah bro, picha mwanangu, picha. Wako kwenye picha pale. Kwa tukajua, nikajua leo amesali, sasa ngoja tuende kwenye ibada ya nyumbani. Kwa baadaye usiku nikamwambia mke wangu, leo nahubiri mimi. Leo senior pastor wa kanisa la nyumbani ndo ninahubiri leo. Kwa hiyo jamani, nikakata gospel isilogoshiwa pale. Sijui kuna mtu ungependa kuokoka. Mimi moyoni najua kabisa huyu dogo nimemwalika aje huku da ahudhurie hiyo siku ya familia usiku, kama hajaokokea pale church, mimi nataka nimgonge injili. I heard it from heaven. Nilisikia kabisa ndani. Na nikamwambia mke wangu nataka nimuite. Kwa tumekaa pale, nikamwambia hamna, nataka kuokoka. Sasa naona kama dili linataka kuharibika. Kweli nimegonga na injili yote hii na watu nimewalipia na nauli kweli kutoka Morogoro. Alafu haokoki mtu, inakuwaje hii swala? Kwa hiyo nikarudi nikasema ndugu zangu, tujiangalie. Na shuhuda na nini? Dogo akasema kaka, na kitu cha kusema.
Leo Mungu anatikisika, yani analia. Amenifundisha kwamba Mungu hakimbiwi, Mungu hakimbiwi. Sasa tuko tunajiuliza connection ya Mungu hakimbiwi na hiki ninachozungumza ni wapi? Akasemaje eti leo tulivyofika pale church, brother alinishauri kwamba mwanangu, kwa nini tusiende zetu Kariakoo? Kwa tukaenda Kariakoo. Kwa tumeenda Kariakoo, mimi nilikuwa nataka kununua, kuna kitu alikuwa anataka kununua. Wakaona simu nzuri, jamaa fulani ameishika, mwana njoo. Simu kali mwanangu. Anamuita kwenye chobis hivi kichochoro fulani. Yule mwenzake akamshauri, mwanangu, simu kali, simu yako hiyo unayotumia. Akaahirisha kununua alichokuwa anataka kununua. Akamfuata yule bwana kuchukua kununua simu, afu dili simu kali 50,000. Wewe unataka dili gani tena? Kama simu kali inauzwa 50,000. Wewe unataka dili lipi tena? Kwa hiyo akamfuata. Kwa nikaenda pale nikaongea na yule bwana na nini, nikampa ile 50 pale bro. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza. Akaingia chumbani. Sio kidogo bro, nikatisha hii story isiwe ndefu, ngoja tu nije. Akaenda akarudi na bahasha. Hiki kitu hiki ndicho nimeuziwa leo. Akafungua hivi kipande cha sabuni. Akasema hivi, kwa kaka, unachoongea Mungu leo kanifundisha kwa vitendo kwamba Mungu hakimbiwi. Tumekimbia ibada tukaenda Kariakoo, ndio nimeenda kuvuna haya niliyoyavuna. Dogo alitubu, analia kwa machozi mengi sana. Angalau matapeli wanatusaidia kuhubiri Injili. Yaani manake sio kwamba hawana faida kabisa, yani kuna faida hata moja. Siku hiyo ilikuwa rahisi kwa sababu kwa kweli angekuwa na simu kali pale angenisikiliza. Wewe unasikiliza mahubiri tena, kaka mwenyewe hana simu kali kama hiyo uliokuwa unanunua 50,000. Unasikilizaje sasa? Sasa ngoja niwapeni taarifa hii hapa. Wale matapeli wengi wale wanakunywa magongo, wanakunywa nini, unakutaga mwili wake umedhoofu sana. Yaani uwezo wa kukukaba hivi akunyang'anye hela hana. Mdomo ndio ibilisi. Uwezo wa kukukwida Wakolosai hii hapa ashanyang'anywa, ila anapiga mdomo. Hey. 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 Yaani unakutana na kajamaa yani kalamu kako kanamweka sawa mtu kama baba hapa. Yaani unasikia mzee wangu eh? Kwa hiyo tukishachukua ule mgodi pale na nini, mzee anaenda kwenye akaunti ana draw milioni 30. Alinyang'anywa mamlaka ila aliachiwa mdomo. Ibilisi kama trafiki ambaye alishafukuzwa kazi ila alitorokaga na uniform. Kwa kuna muda huwa anasimama barabarani. Siku yake akiona niende angalau naona unga umeisha nyumbani. Trafiki wa hivyo ukimkazia jicho ukamwambia hebu sogea, naomba nione namba yako. Alafu ukafanya tu kama unachukua simu. Hebu sogea sogea. Naomba nione hiyo namba. Au kamuuliza maswali vizuri kabisa. Anakuacha huru. Lakini wewe anaweza akakuacha huru, alishakula hela za watu wengi sana pale. Kwa nini? Mamlaka hana kwa sababu ashafukuzwa. Ila aliondoka na uniform. Uniform ataitumia. Shetani alipofukuzwa mbinguni hakuacha brain kule, akili hakuacha kule, aliondoka nayo. Anapajua mbinguni vizuri, inawezekana mpaka leo bado anaenda. Sasa hii habari ni ngumu sana kwa baadhi ya watu hapa, ila Ayubu anajua. Wana wa Mungu alipojihudhurisha na Ibilisi, shetani alikuwepo pale. Mungu anamuuliza, vipi bwana, umetoka wapi?
Eti niko nazunguka zunguka huko. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ya, si mkono wako umeweka mkono. Toa mkono pale nikuonyeshe. Yule mbona anakukana? Akasema naondoa mkono, kaguse chochote usiguse uhai. Ibilisi alikuwa wapi? Mbinguni. Hana mamlaka, ila ni mwongo hujawahi ona. Kila sehemu ambapo Ibilisi ameenda kukutana na watu, akaenda kuwadondosha. Angalia alichotumia, uongo. Kuanzia mama yetu mpendwa kabisa, ambaye natamani nikutane naye mbinguni nimuulize, mama, ukalaje tunda? Ikawaje ukala tunda? Kwa sababu uliotusababishia mama ni mengi. Eti amewaambia msile tunda lolote. Mhubiri mmoja amekuja kanisani juzi akasema eti kama Eva angekuwa Mtanzania tunda lisingeliwa pale. Kwa sababu wa mama wa Kitanzania anawajua. Angemshika kiunoni kwanza, angemuuliza eti we nani kakwambia baba? Nani kakwambia? Maana watu wengine mnakuja hapa mmetengeneza maneno. Nani kakwambia? Kwa shetani yuko anamtikisa kwenye ukweli, anageuza. Mungu amesema mtakufa, hamtakufa. Ila alichokuwa anataka ni msifanane naye. Yule sasa, kumbe huyu mbaba tunamuona kila jioni anakuja hapa, tunasema anatupenda, anatupenda. Kumbe kuna ukweli kaficha. Ilipomwingia ile, shetani hakwenda kumchumia tunda, alienda mwenyewe. Si tunaiona hiyo ndugu zangu? Shetani hana nguvu, amekwisha kunyang'anywa kwenye Wakolosai, ila alibaki na mdomo. Hey, mdomo. Akataka kumfanyia gemu hiyo hiyo Yesu. Ikiwa yani kama una uhakika kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yani kwa lugha nyingine za Yesu ajiulize, ni mwana wa Mungu kweli au? Ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza mawe. After wewe una njaa pia. Si unahitaji msosi siku 40, umekamua chakula, maombi, umefunga. By the way, wale ambao hamsomi Biblia, Yesu alishinda majaribu kwa kukoti mara tatu Biblia. Hakusema ondoka ibilisi katika jina la Yesu, ninakukamua, ninakukamua, toka toka toka. No, alikuwa anamwambia hivi, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Wewe huwa unamwambia nini ibilisi akija kukujaribu? Wengine huwa tunawaambia mpaka misemo ya mtaani. Shetani atakunyoosha. Wewe huwezi kumnyoosha ibilisi kwa maneno yako. Unamnyoosha ibilisi kwa neno lililotoka katika kinywa cha Bwana. Ndio maana maombi yetu ni muhimu yajae neno la Mungu. Nikamsikia mtu mmoja yuko anaomba, wewe Mungu ni fundi, wewe Baba ni injinia. Oh, hallelujah. Glory to God. Yaani nitamani kulipuka kicheko katikati ya yale maombi. Wewe Mungu fundi, wewe Bwana injinia. Yesu anaongea na Mafarisayo, wanamwambia, oh, sisi wa baba yetu Ibrahim. Yesu akamwambia, sikilizeni, nyie sio wa baba yenu Ibrahim. Nyie sio wa Ibrahim, nyie mna baba yenu namjua. Akawatafsiria baba yao yukoje. Yohana, okay. Ile habari ya Eva iko kwenye Mwanzo 3:1-6. Habari ya Yesu anakutana na shetani, shetani anamjaribu, anamnukuu vifungu kumshinda kwenye Mathayo 4, Luka 4. Hii habari ninaisema ya Yesu alivyomtambulisha shetani mbele ya Mafarisayo, baba yao wale Mafarisayo. Yohana 8:44, Biblia inasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Iko hivi, utajuaje shetani ameongea uongo? Akifungua mdomo. Yaani akifungua tu mdomo, kinachotoka ni uongo. Anaendelea kusema hivi, asemapo uongo hausema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Sasa wewe huna neno ndani yako, ukutane na baba wa uongo. Yaani ushakutana na mtu akwambia huyu ndio mwanzilishi mwenyewe huyu. Yaani unatikisika, yaani umefika kwenye kampuni afu unaambia ulikuwa unakutana sijui na secretary sijui nani nani, hata MD, unaambia hata MD sio mmiliki, mwenye shughuli mwenyewe huyu hapa. Baba wa waongo wote. Kuna muongo alimuuzia mdogo wangu sabuni kwa 50,000 kipande kimoja. Sasa yule sio baba, yule ni mmoja wa watoto ambao bado sana hawajafuzu. Kuna baba lao huyu hapa. Biblia inasema hivi, angalia jinsi ambavyo Biblia inamuelezea shetani. Katikati ya dhiki, kanisa likiwa limekwisha kunyakuliwa, tuko mbinguni. Kwa ninavyoamini mimi, kuna hiyo tutanyakuliwa kwanza, alafu huku ndo dhiki itabakia. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya ile, shetani ana access ya mbinguni. Alienda hata wakati wa Ayubu. Lakini katikati ya ile, sijui kwa nini atazuiliwa, lakini atazuiliwa. Inawezekana Mungu aseme hivi, nishawachukua toka duniani, unataka uwafuate huku? Sielewi, najaribu tu kutafakari. Ufunuo 12 ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inasema hivi kwa haraka. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakumshinda, wala mahali pao kina nani? Joka na malaika zake hapakuwapo tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Biblia inaendelea kusema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shetani ni mshtaki wetu, na kwa sasa anatushtaki kwa kuongea uongo. Ndio maana unaweza ukatoka hapa kutubu, unatembea unajisikia bado una hatia. Kwa nini? Sasa wewe ndio unataka kujifanya wa kiroho? Wa kiroho huwezi kuwa wewe. Nakutana na binti ambaye ameshaokoka siku nyingi, ni mtumishi, anasema hivi, naweza nikashinda vitu vyote pastor, ila uzinzi sijioni nikishinda. Why? Kuna mshtaki, na anachotumia ni uongo. Okay, naomba tumalizie hapo. Ukienda Ufunuo 20 kule mwisho kabisa, Ufunuo 19, kutakuwa mbinguni kuna shughuli kule inaendelea, mabufe ya mbinguni nini, karamu ya mwanakondoo inaitwa. Yaani nasubiri kuku wa mbinguni. Tukimaliza lile bata la mbinguni, tutashuka na Kristo hapa duniani, anakuja kutawala miaka 1000. Tukifika kuna malaika mmoja tu atakabidhiwa shughuli ya kukamata ibilisi. Dogo njoo. Ataenda atamweka kwenye shimo, piga minyororo, tupia kwenye shimo, atafunga pale. Biblia imeeleza kwa nini atafungwa, kwa nini anawekwa kwenye lile shimo. Tusome. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka. Ufunuo 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tunaruka wa 10, tunaenda wa 10. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena. Sikiliza, Ibilisi yuko anawekwa kwenye shimo, anafungiwa asifanye kazi moja tu, kuwadanganya mataifa. Shughuli yake aliyobaki nayo hapa duniani kutudanganya. Ndugu zangu, sijui mnaelewa hiki ninachokizungumza. Na ndio maana kuna limits. Ukishtuka siku moja ukasema, hivi kwa nini nimekuwa nawaza hivi? Ukigutuka tu unatoka kwenye hiyo level, unahamia level nyingine. Ndio kilichomtokea Yabesi. Alikaa muda wote Ibilisi kila wakati, Wewe huzuni. Lakini kuna siku akasema no, hapana, inawezekana. Nimekuwa namsikia Mungu wa Israeli. Akasema Mungu wa Israeli. Akamuomba Mungu wa Israeli. Huyu Mungu wa Israeli nasikia wanasema amepasua bahari, nasikia anazungumza sijui Jordan ilipasuka, Yeriko ilidondoka. Kwa nini mimi nibaki hivi? Neno likaleta nuru ndani yake. Puf. Haiwezekani. Hii sio hali yangu, sipaswi kuwa hivi. Kwa nini? Shetani kazi yake moja alionayo kudanganya. Yuko anafungwa hapa kwenye minyororo kwa miaka 1000, kanisa limerudi na Kristo. Lengo ni kwamba asije akatudanganya. Sasa angalia na yule ibilisi. Haya, mstari wa 10 unasema hivi, mstari wa 10. Mstari wa 10 ukitoka mstari wa kwanza mpaka wa 3, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mstari wa kwanza mpaka wa 3 ni wakati tunafika hapa, utawala wa miaka 1000 unaanza. Ukifika mstari wa 10, miaka 1000 ilishaisha. Kwa hiyo anaenda kutolewa kwenye lile shimo alilowekwa, ndio anapelekwa atakapokaa milele. Biblia inasema na yule ibilisi mwenye kudanganya, mwenye kuwadanganya. Unaweza ukaona kila ibilisi anapotajwa ufafanuzi wa ni nani, ni uongo unatajwa. Yaani ni sawa na wewe uwe unamfafanulia mtu hapa, unamwambia humfahamu yule kaka anakaaga kiti cha 3 nyuma ya pasta pale. Mara nyingi anapenda shati la blue. Sasa shetani ukitaka kumuelezea unasema hivi, yule jamaa muongo. Kwa nini? Ndio kazi yake kuwa anayofanya. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Mpaka ibilisi anapelekwa sehemu ambayo atakuwa kwenye moto mpaka milele na milele, bado anatajwa kama muongo. Ndugu zangu, swali ni hili hapa. Tutamshinda huyu muongo kiasi hiki kwa kukaa unategemea neno ulilonalo ndani yako ni la kusoma Jumapili, pastor akisema tufungue Luka, au ikiitishwa semina tu? Haiwezekani. Vita ya maarifa, vita ya taarifa inapiganwa kwa taarifa. Ndio maana Yesu alikuwa anamsikiza Ibilisi. Ikiwa we ni mwana wa Mungu, ndani yake anajua huyu mimi sihitaji kumthibitishia kwamba mimi ni mwana wa Mungu au sio. Huyu nitatumia tu neno. Alikuwa amejaa neno, imeandikwa. I like this. Kama Yesu alitumia neno kuushinda uongo wa Ibilisi, pona yetu ndugu zetu, ndugu zangu, tukae humu ndani, tukae kwenye hiki kitabu. Nisaidie, mgeukie jirani yako muulize, usomaji wako wa Biblia ukoje? Mwangalie vizuri, akujibu, akujibu, akujibu. Na kusihi usiwe mtoto wa Ibilisi kwa kuongea uongo. Usomaji wako wa Biblia ukoje? Ndugu zangu, nataka niende kumalizia, lakini naomba niseme point ya tatu kwenye hiyo kipengele cha tatu cha hiyo point ya kwanza. Shetani ni muongo, alafu huwa haji waziwazi. Kwa sababu hata mimi ningekuja na kwambia hivi, bana, nataka nikudanganye bwana. Nataka nikudanganye. Ungekuwa ushajiandaa, sidanganyiki. Sidanganyiki eh. Yaani unamaliza kuimba sidanganyiki alafu unadanganyika. Shetani haji waziwazi. Huwa anatengeneza uongo wa shetani wowote. Sikiliza, hii ni muhimu sana. Uongo wowote wa shetani huwa anautengenezea uthibitisho batili. Yaani unatembea utasikia mtu anasema hivi, mimi siioni ndoa. Okay, lakini usije ukaongea hivyo ufahamu familia yetu wewe. Hujui. Wewe hujui familia yetu. Sijawahi kuona ndoa imedumu kwa wale waliofanikiwa kuingia hizo ndoa. Na ndoa zenyewe zilikuwa za kuungaunga. Yaani za kuungaunga alafu hazikudumu. Lakini wengi sana hawajaolewa wala hawakuoa. Eti sasa unataka kuniambiaje mimi?
Kwa shetani ametumia yaliyotokea kwa family members kumpa mtu kama, bwana, ukitaka uthibitisho wa hiki ninachokuambia we huolewi, huu hapa. Nataka niwapeni mfano mmoja, utaenda kusoma mwenyewe kwenye Mwanzo 37 kuanzia mstari wa, tutaiacha mistari mingine, kuanzia mstari wa 31 mpaka wa 35. Naomba uandike hiyo. Watoto wa, okay, tusome. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu. Unaweza ukaacha hapo hapo hilo andiko. Ngoja tu nielezee. Ndugu zake Yusufu, mnafahamu, walitaka kumuua. Baadaye wakawa wameahirisha, kaka mkubwa aliintervene, wakaahirisha. Kwa hiyo akauzwa, akaenda kuishia kwa Potifa, mengine mnayajua. Waliporudi nyumbani, walirudi na nguo ya mdogo wao, ile kanzu nzuri sana ya rangi nyingi nyingi, ambayo baba kwa sababu alikuwa anampenda sana Yusufu alimshonea. Walienda wakaitia damu, alafu wakarudi nayo nyumbani. Walipofika hawakumwambia hivi, baba, mwanao amekufa. Walimpa baba wakamwambia hivi, hebu angalia hii nguo, uangalie kama ni kama ya mwanao au la. Hii nguo angalia kama ni ya mwanao au la. Yakobo, Biblia inasema alirarua mavazi, akaanza kulia, mwanangu ameraruliwa na wanyama wakali, mwanangu amekufa. Naomba niulize swali, nani alimwambia kwamba wanyama wakali wamemrarua? Nani alimwambia Yakobo? Shetani alipita pale pale akasema, ehe, hao vijana wahuni wahuni hawa wako wanamuingiza chaka baba yao, na mimi nakaa humo humo. Kwa hiyo baba, labda tuisome haraka. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Bila shaka, bila shaka, for sure, bila nini? Shaka. Kwa hiyo amepewa uthibitisho batili. Yeye amesema kwa uthibitisho huu, pasi na shaka mwanangu ni marehemu. Tuendelee. Yakobo akararua mavazi yake, akajificha, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Unajua maana ya maneno? Mpaka ninaondoka kwenye mwili huu wa damu na nyama, ndalibeba hili. Nenda ukapige mahesabu tangu hiki kitendo kimefanyika mpaka wamekuja kukutana na Yusufu tena, ilipita miaka mingapi? Wasomi wa maandiko. Aliondoka na miaka 17 sijui. Ameingia kwenye cheo na 30, si ndio? Alikuwa na 30, anatoka gerezani anaenda kupewa nafasi na Potifa. Kuna miaka kadhaa alitumikia kidogo mpaka kule ikawa njaa. Alitumikia miaka fulani akamwambia tutunze chakula wakati huu ambao bado chakula kipo. Mpaka njaa ikaanza, mpaka kule wakafikiria twende Misri. Kwa chukua 30 toa 17, 13. Chukua miaka aliyokuwa waziri mkuu kabla ya njaa, jumlisha kwenye 13. Endelea kuongezea. For more than 15, almost 20 years, baba anatembea anamsikitikia mtoto aliye hai. Why? Aliletewa nguo ina damu, hakuuliza nini kimetokea wanangu. Na mapuuzi yale mavijana yalimwambia tu, baba, hebu tambua hii nguo kama ni ya mwana.
Sasa swali ni hili hapa. Uongo ambao mpaka leo hii unakutesa, umetembea nao miaka mingapi? Ndio ujue shetani fimbo aliyobaki nayo mkononi, mamlaka alishanyang'anywa, Wakolosai ametuambia, ila amebaki na mdomo. Anajua kupanga maneno aisee, na akija anakuja na uthibitisho fulani. Ni wapi imeandikwa? Kwa sababu wamekufa watu wengi kwa kansa kwenye familia yetu, na mimi nakufa kwa kansa. Imeandikwa wapi? Ni wapi imeandikwa kwamba kwa sababu uchumi wa wazazi wangu uliishia pale, sitatoboa kwenye haya maisha? Ni wapi imeandikwa? Nina drive gari Dar es Salaam ambalo mimi sijawahi kulipia hata shilingi moja, ila niliishi kwenye nyumba inavuja, vyumba viwili na sebule, watoto 7, wazazi wawili. Hapo panapoitwa sebule ndio jiko na zinapikiwa kuni. Kumbukumbu zangu ni mara nyingi mama anasema eti haya amemwaga mafuta. Yaani kuna mtu katika kupita alikanyaga mafuta yakamwagika. Saa 8 usiku ikinyesha mvua lazima uamke. Mvua panavuja. Tumewahi kula mihogo siku ilipopatikana. Siku ilipopatikana ya kuchemsha. Kuna siku ilikuwa inafika saa 3 usiku. Subirini baba yenu anakuja. For 6 months. Nilikuwa naenda Tabora Boys, shule ambayo tunalipa 35,000. Baba alitengeneza kadi. Sasa nikiwa mkubwa ndo najiuliza, ningekuwa nina ufahamu wakati ule ningesema, nafanywa send off au nini? Mbona kama natengenezewa na kadi hapa? Changisha uncle sijui nani nani, kadi zimetengenezwa stationery. Ada haikufika. Kwa mwaka ni 70,000, muhula mmoja ni 35,000, hazikutimia. Kwa hiyo ndio ujue sio tu familia ila huo ukoo sasa, huo ukoo ambao 35 haikufika na kadi zimechapwa. Yaani unajua kuna vitu mtu akiongeaongea maneno unaweza usitambue sana. Ameleta mpaka kadi. Yaani huyu ni mtu kajituma sana, unajua ndugu zangu. 35 haikufika. Nimeachwa shule nina shilingi 200 mkononi. Hiyo 200 ilibaki, tulienda kwa treni. Nimesoma Tabora natokea Kigoma. Tulipanda treni. Alinipeleka. Alipofika pale nilimuelewa kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hana nauli ya kurudi. Alienda kukaa kwa ndugu zetu fulani kwa muda mpaka atumiwe na mtu fulani. Kuna muda tulikula chakula, vyakula vya njiani mle, ile nini masamaki sijui, akaniambia nunua sabuni. 200 iliyobaki ndio alioniachia. Memory nilionayo, naingia form 1 namuona mzee anaondoka, ndio yule anaondoka. Mzee anaondoka. Nimebaki na 200. Nikamsikia kijana mmoja baada ya mwezi mmoja tuko naye pale, kaja shule ana simu form 1. Afu amekaa kwenye engo fulani ya mlango, yuko anamwambia mama yake, kama mnipendi nitumie nauli mimi nirudi. 300,000 mlionipa ishaisha. Yaani mimi nitakula nini? Najiuliza mbona wanagawa chakula hapa kweli? Kuna lea ya wadudu pale juu. Huyu dogo anashinda kantini, sio cafeteria. Unajua kuna tofauti ya cafeteria na kantini. Kantini kule wanaenda wanakula nyama sijui nini, wale umepikwa vizuri. Sisi tunaenda cafeteria, kuna lea ya wadudu juu. Yuko analalamika 300,000 mlionipa ishaisha na napiga simu kila siku. Kwanza cha kwanza huyu dogo ana simu. Wewe una simu? Una simu. Kwa miaka mingi sana niliamini familia yetu imelaaniwa. Kwa sababu ndugu zangu haikuwa tu umaskini, ila nimeshuhudia baba anampiga makofi mama mbele ya watoto. Wanalia watoto wote, majirani wanakuja kuangalia. Mmoja aliuliza, mmepata msiba? Mimi ni firstborn. Katika umri wa miaka 14 nimewahi kumkalisha mzee kikao. Nilimwomba appointment, nikamwambia hivi, tusifanyie nyumbani wala kazini kwako. Sijui niliwazaje, lakini nafikiri nilijua kile kikao kitakuwa emotional.
Na ikumbuka statement niliyomwambia mzee, matatizo nayo yanatufundisha hekima. Nikamwambia mzee, rudi nyumbani, kwa sababu ugomvi wako na mama sisi ni wadogo, ila tunauelewa. Na hao wadogo zetu sijui ni mdogo wetu wa huko nje, mlete tu tumfahamu mapema, kwa sababu tutaishi maisha ya aina hii mpaka lini? Nilimchukia yule mzee miaka mingi sana, mpaka nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam nimepiga magoti pembeni ya ile chepo katikati ya miti. Roho Mtakatifu akaniambia, kuna baraka unazikosa kwa kumchukia baba yako mzazi. Tulianzia pale mpaka sasa hivi he's my friend. Nimetembea kwa muda mrefu, najua tumelaaniwa. Nilichukia mpaka rangi ya ngozi. Nilikuwa nikimwona mtu white nasema unaona waliobarikiwa ndio kama hapa, kama wewe dada, unaona waliobarikiwa. Ndio maana akija mtu anajichubua sitamjaji haraka. Najua kuna tatizo la ndani, kuna uongo fulani. Akipata kujua ukweli, hii ngozi mbona yeye atajiona mzungu kabisa, mbona iko vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Si kama mnanielewa ninachokizungumza. Unatembea unali uongo ambalo mazingira, watu au hali yako vilikwambia na limekuwekea mipaka. Shetani anatumia vyote hivyo kutengeneza mipaka. Tusiposhtuka kama Yabesi, tusiposhtuka kama Yabesi tukasema hivi, no, enough is enough, ninaondoka hapa, sitakaa kwenye kongwa hili. Unabaki pale pale. Nawafundisha watu sasa hivi hivi, sio kila kitu utakachokuwa nacho lazima uwe umelipia. Na sisemi uibe. Mwamini Mungu hivi, utafanya kazi, lakini kuna vitu vyako vingine vimekwisha lipiwa. Iko uwezekano huo. Biblia inasema mnaishi kwenye majumba, no, utajiri wa mataifa wa kwenu. Apiga mtu simu, nisamehe sana, samahani sana nakupigia simu saa hizi usiku sana. Tumenunua gari mimi na mama, wiki ya pili sasa tuko nayo, hatuna kazi nayo. Sikusema moyoni sasa kuna watu wananunua gari hawana kazi nalo. Nitakuletea kesho ulitest, kama linakufaa tumia. Kwa mtu anaweza Dar es Salaam akakuona uko una drive gari, umesimama pale kwenye mataa, unashusha kioo kidogo, upata ka upepo ka breeze na nini, anadhani eti kuna hela ulienda ukalipa gari ambayo ningeambiwa do you dream ungeendesha siku fulani. Never. Never. Nisingewahi kuwaza kitu cha namna hiyo. Ndugu zangu, kweli iko hapa. Shetani ni muongo. Shetani kuna watu amemfungia kwenye boksi fulani, ameshamwambia kila alichomwambia, unakufa. Nakutana na watu anasema nasikia hali ya kufa, najisikia. Wewe huwezi kufa. Biblia inasema hautakufa bali utaishi. Unatamkia magonjwa, unatamkia ile hali, unatamkia kila unachokiona. Unasema hivi, haya ni mazingira ninayoyaona, lakini haya yanaongea tofauti na kilichoandikwa hapa. Dawa ya shetani ni kumvimbia. Akiongea uongo, sasa umvimbie, una cha kumwambia. Sio kuvimba tu. Maanake pia ukivimba vimba nayo haina maana. Unavimba cha kumwambia unacho. Imeandikwa, nisikilize shetani, imeandikwa hivi. Imeandikwa. Imeandikwa. Unataja imeandikwa. Unakufa, wewe unakufa, huu ugonjwa hauponi. Unaambia sikiliza, magonjwa mengine sio ya kifo, magonjwa mengine ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unamwambia Biblia inasema hivi ya kwamba ninaponya chakula chenu, ninaponya na maji yenu, na ninaondoa magonjwa kwenye hema yenu. Unamwambia Ibilisi ya kwamba imeandikwa itakuwa afya katika mwili wako. Shetani, una hoja nyingine labda? Basi chanja mbuga basi. Si nishakwambia kilichoandikwa. Wewe ni mwongo na ni baba wa uongo na sitakusikiliza tena. Ninachosikiliza kimeandikwa hapa. Ndugu zangu, tunakwenda kukaa kwenye Biblia muda wote wa semina hii mpaka baada ya semina hii.
Dumu hapa. Every lie, kila uongo ambao Ibilisi amesema, kuna kweli iko hapa ya kuupangua. Ngoja niseme, kila uongo ambao shetani atakuja kuusema kwamba wewe utaishia kuwa mama ntilie, utaishia kuuza machungwa, utaishia no, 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 no. That's not the Bible. Hiyo sio Biblia. This is a question. Uongo gani wewe umeambiwa? Naomba usimame. Uongo gani ambao umeweka mipaka wewe umeambiwa? Naomba, natamani ubaki peke yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Nafikiria kuhusu maisha yako. Ni uongo gani ambao umeambiwa? Kuhusu afya, kuhusu masuala ya ndoa, mahusiano, kuhusu masomo yako. Jana nimetumiwa na binti message. Binti anasoma chuo fulani. Anasema, "Pastor, na nimeamua kukata tamaa. Nimesharudia mwaka na saizi nimefanya tena, nimepata supplementary. Sio nitumaini tena." Ni uongo gani shetani amekwambia? Alitumia mtu, alitumia mazingira fulani. Kwa Yakobo ilitumika nguo iliyokuwa na damu. Kizuizi kikubwa cha mipaka kutopanuliwa ni uongo kutufunga tusione ya kwamba hilo boksi sio sehemu yetu. Kuna mahali papana zaidi tunapaswa kwenda, na anayetudanganya ana ufahamu mkubwa sana, amewahi kuwa mbinguni. Na funika macho yako and then think about this. Fikiria hiki, ni uongo gani shetani amekwambia? Nataka urudi nyuma kabisa, nataka urudi nyuma kabisa mpaka maisha yako ya utotoni, kwa sababu kwa wengine kama huyu uongo alikaa nao miaka 20, wewe inawezekana umekaa nao miaka 30, inawezekana umekaa nao miaka 5, inawezekana uongo huo umekaa nao miaka 7. Shakala proseke landerebo saka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.